Sisi kama mahakama ya kadhi tuko njiani sasa, baada ya utafiti tumeufanya wa kugundua kwamba ndoa nyingi zinakufa katika jamii. Ndoa nyingi zinakufa jamani. Sisi tuko katika mahakama ya kadhi, kila anayekuja anataka ndoa yake ivunjwe. Tukamfuata Mheshimiwa Mufti, imekuwaje? Kama unavyoona mvua inavyonyesha nyingi na watu wanavuliwa kama samaki, basi na hivyo hivyo katika ndoa imekuwa ni balaa. Haya, unatuamrisha kwa mvua nyingi tulete kunuti, na hizi ndoa zinazokufa hivi tufanyeje? Mufti akasema ingieni mtaani, fanyeni utafiti, nini tatizo? Tukafanya utafiti kama mahakama ya kadhi. Usihangaike bwana MC, usihangaike. Kama ulivyosema, hili ndo baraza lenyewe, acha niseme. Tukaingia kazini, tukafanya utafiti, tukagundua kwamba tatizo kubwa ni elimu. Elimu ya ndoa. Watu hawana elimu ya ndoa. Kwa hiyo tumeshajipanga, mashekhe wa mikoa, tunakuja mikoani kutoa elimu ya ndoa. Jana nilikuwa nazungumza katika harusi kwamba bwana harusi ukijua na bibi harusi ukijua kwamba zile kuta nne na mlango ndio haki yenu, ndio mali yenu, pale mnafanyiana mtakavyo, pale nyinyi mnatakiwa mfanyiane kila linalostahili kufanyika. Mke unatakiwa umpige makofi mumeo pale ndani chumbani, piga makofi, vuta nini, vute mashavu, vute nywele, lakini chumbani kwenye zile kuta zile. Na mume unatakiwa kazi yako ni hewala, ambia mke wangu sijapata mtu kuona anaipiga makofi vizuri kama wewe. Chumbani, mko chumbani kwenye kuta zile nne zile. Lakini wewe mke mumeo akishatoka nje, unachotakiwa ukimpa maji piga magoti, ukimsalimia piga magoti, kila kitu onyesha unyenyekevu nje ya zile kuta nne. Bibi ajue hivyo na bwana ajue hivyo. Mke anatoa nazi anampa mumewe, nataka leo ukune nazi hii. Basi unatakiwa uvae shuka yako ukune nazi. Kune nazi uchuje vizuri, unamkabidhi mke wako. Yeye anachukua tui, analiweka jikoni, anapika chakula kinaliwa, mnaendelea kustarehe ndani ya nyumba. Hiyo ndiyo ndoa na haifi ndoa hiyo. Elimu. Elimu kwanza. Sasa kuna yale mafunzo ya jobless. Jobless pale watu wanakaa kijiweni kwa lugha nyingine. Mtu anatoka anasema, mimi bwana mke wangu hawezi kunituma maji nikampa. Nitamchapa makofi na siku hiyo ndio nitampa talaka sio chini ya 4. Sasa yule ambaye asielewa pale kijiweni akitoka pale anakuwa mkali kwa mke wake, hata akimwambia mume wangu nisogezee shuka hiyo inakuwa ni balaa. Matokeo yake nyumba haikaliki. Sasa siku moja kuna kijana mmoja akamtembelea mwenzake. Kumtembelea mwenzake akafika pale, kumbe ile nyumba ilikuwa mlango uko wazi.
Yule bwana ambaye alikuwa anasema mimi mke wangu hanitumi kukuna nazi, hanitumi chochote, ndio akawa anakuna nazi sasa. Na yule bwana anafika, anagonga mlango, gongo, hodi, ana jicho lake na kazi ya kukuna nazi inafanyika. Yule bwana alimkaribisha akamwambia, haya unayaona hapa yaishie hapa hapa, usije pale mambo ya jobless, mambo ya kijiweni pale ni ya kijiweni pale, tunafurahishana baraza. Yule bwana akajifunza kutoka siku, kumbe kijiwe kina elimu tofauti na uhalisia. Kwa hiyo ndoa zinakufa kwa sababu watu hawajui kuenziana, watu hawajui kufurahishana, watu hawajui kwamba kudeka, huyu mume sasa anadeka, huyu mke sasa anadeka, kila kitu ni serious ndani ya nyumba. Hatimaye nyumba wiki moja, mwezi mmoja, siku tatu, ndoa imekufa. Tunakuja mikoani kuelimisha ili ndoa zidumu.